Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu sasa ni wakati wa kukemea nzi, ni wakati wa kuhukumu nzi, ni wakati wa kuwapulizia dawa ya kuwaua nzi. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza maadui zako ni nzi, au wachawi wanaokuchongea kazini ni nzi, au ambao wanakunena vibaya, wanaokuendea kwa waganga wa kienyeji ni nzi. Usipambane nao, maana ni nzi. Na wapulizia damu ya Yesu Kristo, na wapulizia dawa, na wapulizia sumu kwa jina la Yesu, kama tunavyowapulizia nzi ile rungu au dawa zingine zozote, sumu zozote za kuangamiza nzi. Ninatuma dawa, natuma sumu ya kuharibu hao nzi, au wanaokwenda kwa waganga kinyume chako, wanaokwenda kwa wachawi kinyume chako, wanaokuchongea kazini, wanaokuchongea kwenye familia, wanaokuchongea kwa mume wako, wanaokuchongea kwa mke wako, wanaokuchongea kwa wazazi, wanaokuchongea kwa watoto wako, wanaokuchongea popote, wanaokuchongea kanisani, wanaokuchongea kwenye kwaya, wanaokuchongea popote, au ni nzi. Na wapulizia damu ya Yesu Kristo, au ni nzi. Tangu sasa usipambane nao, tumia damu ya Yesu, pambana nao kwa damu ya Yesu. Usitumie nguvu kubwa, tumia damu ya Yesu Kristo, au ni nzi kwako. Usipoteze muda kupambana na nzi, usipoteze muda kuwaza habari ya nzi, usipoteze muda ukakosa usingizi kwa ajili ya nzi. Ninatangaza maadui zako wamefanywa nzi usiku wa leo, na wafanya kuwa nzi. Wao ni nzi, hawatakuweza tena kwa jina la Yesu. Hao wachawi ni nzi, hata kama wana utaalamu mkubwa wa kuloga au kwenda kwa waganga wa kienyeji kinyume chako, kupeleka jina lako, kupeleka picha yako, hao ni nzi. Puuzia, ni nzi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya kuwashinda nzi, pokea dawa ambayo ni damu ya Yesu Kristo. Umewashinda usiku wa leo na mchana umewashinda, asubuhi umewashinda, wakati wote umewashinda nzi katika jina la Yesu. Wewe ni mkuu kuliko nzi kwa jina la Yesu, amen. Sema amen. Barikiwe. Mimi Nabii Joe, asante.